Viongozi wetu kutoka Luo Nyanza, mimi leo nawataka kuambia ukweli, na hii sitaki tufichaneni. Hii mambo yenye munasimama mukisema eti Raila alisema, eti Raila alikuwa anataka hivi, my friend, iishe. Fanya kazi and if you are not proven that umefanya kazi, enda nyumbani. Kama wewe ni party worshipper, kama wewe ulikuwa mwenye party worshipper hujafanya kazi, unaenda nyumbani. Gladys Wanga, mandugu zangu, juzi walikuwa huko Mabei, wakina mjukuu Bunduki hapa, kijana Uhuru Kenyatta, kijana mwenye anaenda kusimama hapa kwa Medadong apeleke nyumbani. Walikuwa huko Mabei, wakaona barabara kuna, kumbe Gladys Wanga ni mama wa PR. Mama wa PR hafanyi kazi. So kama hujafanya kazi, unaenda nyumbani. Mambo ya Raila alisema, Raila alitaka fufua, Raila aseme. Na kama huwezi mfufua, hatutaenda na hii idea. Pia sisi Raila alisema ya kwamba kama hujafanya kazi unaenda nyumbani.
Yes.
So pia nyinyi mkuje tu venye Raila aliwaambia, hatutaenda hivyo. Au matajiri wanataka kutusumbua sana. We leave home to change home. We leave home to change home. Mimi nawaambia wanabunge hapa. Munanisikia? Umetoka kwenu ubadilishe kwenu. Sasa ndio hiyo Ruto anaenda nyumbani, Mr. Speaker. Ruto anaenda nyumbani, unaona amebeba nini? Bag tu. Sasa mamake atamuuliza, umeleta nini mtoto yako? Mtoto hajaleta kitu.
Ruto ni mtoto.
Unasikia?
Ruto ni mtoto.
Ruto ni mtoto. Juu si ako na mzazi. So tuangalie venye vitu tuna, ukitaka maisha mazuri, saidia mzazi wako. Hiyo kidogo unapata hapa, saidia nao mzazi wako. Na musiweke sana hii bunge kwa akili yenu. Spika, kuna watu wameweka hii bunge kwa akili yao sana. Ndio maana hata wengine wataki kuenda kazi. Watu waende kazi bwana. Eti Oria ametumiwa pesa kakula. Mimi pesa inaweza nibadilishia maisha. 50,000 iwezi nibadilishia maisha. 30,000 iwezi nibadilishia maisha. Watu wafanye kazi. Mbeumo, tuko na mtu hapa anaitwa Mbeumo, mjinga, very dull. So tunataka watu wenye wana focus. Jalas acha mkora. Jalas acha ukora. Karen Nyamu acha ukora. Nuru Okanga siwezi. Sasa Nuru Okanga ni mtu wa kuongelea ya. So nataka kuambia hao waheshimiwa, ukiahidi kitu make sure umepeana hiyo kitu yenye umeahidi. Unaweza fanya mtoto ya mtu auliwe. Au watu wanakuanga na njaa sana. Useme umetumia Oria na hujatumia. Eti utatumia Oria na hujatuma. Utafanya hao watu waumie. Ndio maana mimi napendanga babu. Babu akitaka kutufanya kitu ataweka loudspeaker kila mtu asikie. So don't promise what you can't give. Watu wenye wanaenda nyumbani, Gladys Wanga, Junet, we hata si Mkenya, tafuta kwenyu. Raila yuko. Kama hujafanya James Orengo, kama hujafanya kazi unaenda nyumbani. Oburu nayo, Oburu tulishaongea, amechoka. Mimi ndio naenda kuchukua hiyo kiti ya Oburu Odinga. Na hapa nini, hapa Lang'ata tunapatia Raila Junior. Hapa Lang'ata tunapatia Raila Junior juu tunaona watu wenye wako hapo ni watu wakora. Sisi hatutaki watu wakora. Kama wewe ni mwanasiasa mzuri, ita mtu patia kazi ama umpe empowerment. Hiyo mambo ya kuahidi vitu yenye mwezi peana mwachane nayo. Siku moja nitamuka vibaya, mtakimbia.